Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali ya michuano mikubwa ya AFCON ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, basi ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Mali dhidi ya mwenyeji Ivory Coast, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa dakika 120 na timu ya taifa ya Ivory Coast kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya AFCON kwa kuweza kuiondosha timu ya taifa ya Mali. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Yanga golikipa Djigui Diarra taifa la Mali ameweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa robo fainali. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 17 taifa la Mali waliweza kupata mkwaju wa penati na penati hii ikapigwa na Adama Traore, lakini aliweza kukosa penati hiyo mara baada ya golikipa kucheza mpira. Lakini katika kipindi cha pili timu ya taifa ya Mali wakaweza kurudi wakiwa na nguvu, kwa sababu tunashuhudia katika kipindi cha kwanza mchezaji Odiloni wa taifa la Ivory Coast aliweza kupewa red card. Katika dakika 71 mchezaji Nene Dorgeles, mchezaji wa timu ya taifa ya Mali, akaweza kuiandikia Mali bao la kuongoza. Lakini katika kipindi cha pili hicho hicho dakika 90 mchezaji Simoni Adingra, mchezaji anayecheza katika klabu ya Brighton Albion ya pale nchini England, akaweza kuisawazishia taifa la Ivory Coast, na ndipo ambapo zikaongezwa zile dakika 30 kwa ajili ya kupata dakika 120. Katika dakika 30 basi kwa upande mwingine katika dakika ya 120 Ivory Coast wakaweza kupata goli kupitia kwa mchezaji Omari Diakite na kuweza kuifanya timu hii ya Ivory Coast kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, huku wakiwa na red card, yani wakiwa wamepata red card. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo taifa la Ivory Coast limeweza kupambana, na ukiangalia mpaka ile dakika 120 mchezaji wao mwingine aliweza kupewa kadi nyekundu, kwa hiyo wakabakia uwanjani wakiwa wachezaji 9. Fahamu kwa upande wa Djigui Diarra ameweza kuruhusu magoli mawili kwa mara ya kwanza katika michuano hii mikubwa ya AFCON, na katika dakika hizi 120 ambazo ameweza kucheza ameweza kugusa mipira mara 25 akipiga pasi 22, lakini 18 ndizo ambazo zilifika kwa usahihi, na tunashuhudia wastani ambao ameweza kupata ni 6.4 kati ya 10 katika mchezo wake huu wa robo finali. Kwa hiyo safari ya Djigui Diarra inaishia hapa, na tunashuhudia mchezaji ambaye amesalia katika michuano hii mikubwa ya AFCON ambaye anacheza ligi kuu soka Tanzania bara ni beki wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka Varane, ambaye kwa upande mwingine tunamshuhudia mchezaji huyu ameweza kufuzu hatua ya nusu fainali akiwa na taifa la DR Congo, na moja kwa moja basi kwa upande mwingine DR Congo katika hatua ya nusu fainali watakwenda kukutana na taifa hili la Ivory Coast ambalo limeweza kuwaondosha Mali. Kwa hiyo ni vita ya Inonga dhidi ya taifa la Ivory Coast. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kutolewa kwa mchezaji Djigui Diarra kuweza kutolewa katika michuano mikubwa ya AFCON. Kama mwanafamilia wa michezo, nini maoni, nini mtazamo? Je, Mali walifeli wapi katika mchezo wao huu? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.